Tunaona nyinyi kama Chama cha Mapinduzi na vyama vingine tunaelekea uchaguzi wa serikali kuu, madiwani, wabunge pamoja na rais. Unahisi katika harakati za kisiasa Bwana Wasira atawavusha?
Lengo la chama chochote cha siasa ni kushika dola, na ili kutimiza lengo hilo huwa ni kwa umoja wetu, kwa maana ya viongozi wote na wanachama, makada na wakereketwa wa chama chochote cha siasa ikiwemo chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Wasira ni kiungo muhimu ambaye ameingia kwenye uongozi mkuu wa chama chetu katika kuhakikisha kwamba ile dhamira ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ya kushika dola inaendelea kuwa pale pale.
Okay, kutokana na yale
Ndugu yangu, asante sana.
Leo tarehe 18 ilikuwa ni siku ya kumtafuta makamu mwenyekiti baada ya mzee Kinana kujihudhuru nafasi hiyo, lakini sasa tumeona kwa Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kimemteua mzee Stephen Wasira ambaye ataweza kushika hatamu kijiti cha bwana Kinana. Sasa tunaye mjumbe kutoka mkoa wa Mwanza ataweza kuzungumza mawili matatu kutokana na kile ambacho wameweza kukifanya wajumbe hapa Dodoma. Shikamoo.
Marhaba.
Kwanza nikupongeze.
Nashukuru sana.
Ndio, tuanze kwa majina.
Naitwa John Nzilanyingi, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Mwanza. Naam.
Okay, ni kitu gani ambacho labda unaweza ukakizungumza kwa Watanzania, kwa sababu watu walikuwa na shauku wanasema sijui nani Wasira, sijui Makonda nani, lakini sasa tumelipata jibu na Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake kimeaminisha umma kwamba Stephen Wasira ataweza kukifikisha Chama cha Mapinduzi uchaguzi mkuu.
Nashukuru. Kwanza niseme kama ambavyo mwenyekiti wa chama wakati anazungumza wakati wa kufungua mkutano alisema kwa takribani wiki moja wiki mbili mfululizo kuelekea mkutano mkuu huu maalum wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kumekuwa na minong'ono, na minong'ono mingi ilikuwa imeelekezwa kwenye nani atalisi kiti cha mzee Kinana. Yamezungumzwa mengi, wametajwa wengi, lakini kama mnavyoelewa dhana na ule uimara wa CCM, uimara wa CCM ndo leo umethibitika. Yale yote yaliyotegemewa wengi walisemwa, lakini usiri wa vikao na nini chama kilikuwa kimepanga leo ndio hiki ambacho kimetimia. Kuteuliwa na wajumbe wa mkutano mkuu kuridhia mzee Wasira kuwa mjumbe wa kamati kuu. Hii ni ishara tosha ya namna gani Chama cha Mapinduzi kina hazina ya vijana, kina hazina ya wazee wa kutosha ambao kwa wakati wowote na kwa muda wowote kinaweza kikachukua miongoni mwao kwa maana ya kusaidia chama kwa nafasi tofauti tofauti. Na hili leo limedhihirika kupitia kilichofanyika kwa mzee Wasira.
Okay, una jambo gani sasa la kuambia wana Mwanza kutokana na kitu kilichofanyika hiki, na wewe ni mjumbe umetoka Mwanza kuja kushuhudia live kabisa hapa Jakaya Convention Center?
Ninachoweza kusema kwanza, mkutano huu umekuwa kihistoria. Nimekuwa ndani ya chama hiki kwa muda mrefu, kwa umri wangu na nafasi mbalimbali ambazo nimeshika ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mkutano huu umekuwa ni mkutano mzuri na ni mkutano wa ajabu. Umekuwa mkutano wa maajabu kuanzia maandalizi. Kwa kweli niipongeze Secretariat, imejipanga vizuri sana. Toka kwa kweli nimekuwa kwenye hiki chama, maandalizi ya mkutano huyu binafsi mimi sijawahi kuyaona.